Wakazi wa eneo la Moi's Bridge katika kaunti ya Uasin Gishu wanaishi kwa hofu kufuatia misururu ya mauaji ya kikatili ya watoto wa kike ambao hubakwa kabla ya kuuawa.
Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, watoto 9 wamepoteza maisha yao, akiwemo mwenda zake Linda Jerono aliyepatikana amebakwa na kuuawa wiki 2 zilizopita.
Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alizuru eneo hilo na kuzungumza na waathiriwa kisha kuandaa taarifa ifuatayo.
Nyumbani kwa Mama Sharon Sakwa tunakaribishwa na utulivu wa ajabu, labda kuashiria kilichofichika hapa, simanzi. Sharon ni mamake mwenda zake Stacy Nasibo aliyeuawa kinyama akiwa na umri wa miaka 10 mwaka 2020.
Inaniuma sana.
Mama Stacy bado ana machungu anapojaribu kuelezea yaliyomfika bintiye.
Kutoka saa 3 ya usiku nikamtafuta mpaka saa 8 ya usiku, sikupata mtoto wangu. Sasa wakati ilifika asubuhi, rafiki yangu akaja akaniita akaniambia, kuja angalia kama kuna mtoto amekufa kwa reli huko, uende angalia kama ni wako.
Sharon amepoteza matumaini ya kupata haki.
Wakati nilizika mtoto Jumamosi tarehe 11 2020, wakatoa watu. Hiyo siku tu yenye nilizika mtoto. Na wakati walitolewa, hawa watu wakaongea wenyewe wahalifu. Wakaongea wakisema, money talks. Sisi tuwezi kaa ndani. Na nikasema kama nafuata kesi, niende nifanye na hao kesi. Haitawezekana.
Hatua chache kutoka kwa Sharon tunakutana na Geoffrey Omega, babake mwenda zake Mary Luza, katika mtaa wa Meja, eneo la Moi's Bridge. Anatuelekeza alikopata mwili wa Mary baada ya kuuawa.
Tulikuja kupata Mary kesho yake kama huyu mtu amemuua na amemweka kwa hizo magunia.
Mzee Omega aliamua kuchukua nguo za mwenda zake kutoka kituo cha polisi cha Moi's Bridge baada ya matumaini ya kupata haki ya mwanawe kudidimia.
Kesi wakizika mtu hapa Moi's Bridge, hiyo maneno inaendanga tu ninaisha hivyo.
Katika siku za hivi karibuni, eneo la Moi's Bridge limegeuka kuwa ngome ya uhalifu, likiwaacha wenyeji wakiomboleza na kuishi kwa hofu kutokana na mauaji ya kikatili ya binti zao. Hii ni ithibati ya ukatili uliokithiri hapa, video ya CCTV. Binti huyu ambaye majasusi wamemtambua kama Linda Jerono alionekana kwenye kamera ya CCTV akifuata mwanaume anayeshukiwa kutekeleza mauaji yake wiki 2 zilizopita kwenye shamba la mahindi. Mnamo mwaka wa 2019, wasichana watatu Lucy Wanjiru, Emma Wanyota na Nancy Edome walipatikana wameuawa kinyama. Mwaka 2020, Grace Njeri, Stacy Nasibo na Mary Luza pia wakapatikana wameuawa kikatili, kabla ya Linda Jerono pia kupatikana ameuawa katika hali sawia.
Tulipigiwa simu na dadangu tukaambia mtoto amepotea, tukakuja usiku hiyo usiku, tukafika mwendo wa saa 8 usiku, tukatafuta mtoto ambaye tulistuka na mtoto wetu hajai tangu azaliwe hajai lala nje, hajai potea, ndio tukastuka sana. Ndio tukaanza kutafuta siku ya pili, siku ya tatu, siku mpaka jana ndio tukaambiwa mtoto amepatikana, ameuawa.
Nilipofika karibu na hapo, nikashindwa kufika jinsi nilivyosikia watu wakielezea venye mtoto amefanyiwa unyama.
Hali iliyowakera wenyeji kutokana na ongezeko la visa hivyo.
Because girls are being killed day in day out. Na polisi wamenyamaza, ni kukunywa chai na bia na kukaa chini.
Wanauliwa hapa hapa kwetu na wanatupwa hapa hapa kwetu. Hiyo ni kumaanisha iko watu hapa ndio wanatime hao watoto wanauawa kwa idhini yao.
Ule mtoto mwingine pia alipatikana macho zilitolewa, mtoto pia akanajisiwa. Huyu ni mtoto wa 9 na hakuna ujumbe yeyote tunapata.
Baadhi ya wazazi waliopoteza wanao wamepoteza matumaini ya kupata haki, huku wengine wakihusisha mauaji hayo na ushirikina.
Wako na dawa yenye wanatumia sababu akishasalimia mtoto, mtoto anawafuata tu.
Tujui chanzo cha hii maneno ni nini. Tujui ni maneno ya makanisa, ni maneno ya nini, hatujui kwa sababu wanatoa watoto sadaka, hatujui ni nini.
Hata saa hii tuko na wasiwasi tena, jioni tunaendanga shule kuleta watoto.
Wazazi wengine waliopoteza wanao wameamua kuhamia maeneo mengine kwa sababu ya hofu.
Mshukiwa mmoja, Mustafa Idi, aliyehusishwa na mauaji ya mwenda zake Emma Wanyota mnamo mwaka 2019 alifikishwa mahakamani wiki iliyopita. Aidha, washukiwa wawili wanaohusishwa na mauaji ya mwenda zake Linda Jerono, akiwemo yule aliyenaswa kwa kamera ya CCTV, wametiwa mbaroni.
Urging members of public to come up with additional evidence, additional information, all that they know, all that they saw, so that we are able to build up a watertight case.
Wakazi wanataka uchunguzi wa kina kufanyika ili familia zilizoathirika zipate haki. Gabriel Kudaka, NTV.